Kaka, mambo vipi?
Poa kaka.
Mambo neje?
Ah, fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Abdalla, leo tunaongelea kuhusiana na supu. Wewe unakunywa supu?
Mimi nakunywa sana tena kila siku nakunywa.
Ni wakati gani unakunywa supu?
Nakunywa asubuhi mida ya saa 2 nikishafika tu lazima niwahi hapa mazingira yangu sababu lazima ninywe kutokana na mimi mazingira yangu jinsi ninavyoishi. Lazima nitumie kitu kama hichi hapa. Bila kutumia siwezi kujisikia vizuri kutokana na mimi ni mtu ambayo ikifika usiku lazima ninywe. Umeona? Kwa hiyo watu kama sisi ambao tunakunywa pombe au vipi bwana, lazima tukiamka asubuhi tukimbilie supu. Hatuwezi kukimbilia kitu chochote zaidi ya supu. Huwezi kuniambia mimi nikanywa chai nikanywa hivi wakati mimi mwenyewe nishaamka na vitu vingine. Ndio maana unakuta sana napenda sana kunywa supu, na sio mimi tu, baina ya wengi sana tunaishi mazingira haya, wengi tunapenda kunywa supu. Hakuna mtu anayependa kunywa supu labda hivi labda viazi wala hivi, na ukiamka asubuhi wengi ukiwaangalia tunakunywa supu. Na hata mimi pia ninakunywa supu kila siku ya Mungu, na kama sio supu mradi nipata, kama nitakunywa chai basi lazima nitie ndimu na chote, sababu ile ndimu inahamasisha pamoja na supu. Sababu ndimu huwezi kunywa pasipo kuweka supu, lazima uweke ndimu, si unajua. Kwa hiyo lazima ninywe supu kila siku ya Mungu.
Na unapendelea kunywa supu za namna gani?
Supu ya ng'ombe, ya kuku, umeona, supu labda ya samaki, mimi nakunywa kutokana na vyote ni vyakula, siwezi kupinga sababu ninywe supu fulani fulani, vyote ni supu. Umeona, na supu ujue pasipokuwa ndimu ama uweke. Ndio maana nakwambia supu leo tunapenda kunywa wengi kwa sababu tunaweka ndimu. Supu yoyote ama uweke ndimu. Ndio maana nakunywa supu ya ng'ombe, ya samaki, ya kuku, vyote nakunywa. Hakuna supu nyingine zaidi ya hiyo.
Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya supu zinatengenezwa zinawekwa makemikali ambayo yanaweza kumzuru mtu. Wewe ushakusikia kitu?
Hicho kitu nahisi ni uongo tu. Kutokana nahisi labda ni kutokana na madhari yalivyo jinsi tunavyoishi maisha yetu sisi wa Bongo. Kutokana mtu akinywa supu labda Mikocheni, labda Sinza, labda wapi, labda wapi kule, atasema hii supu inaishi maisha mazuri huku mazingira huku, supu hii ipo vizuri kutokana na mazingira yali. Lakini sisi tunakunywa supu mazingira kama hayo, kama mama anapika miogo pale au kama mfano anaishi pale, umeona? Lazima idharau kutokana na mazingira yanavyoishi. Lakini sisi hatujawahi kumuona mtu akiumwa, hatukiona mtu akanywa supu labda kapekwa Muhimbili, labda kapekwa Tandale au kapekwa wapi, a au vipi bwana? Hawa ni maneno tu ya binadamu wanaongea wenyewe kutokana na mazingira yetu ya maisha yetu jinsi tunavyoishi. Sisi tunaishi kwa maisha ambayo ya tuseme ya chini au mengine hapo juu. Kutokana na kunapata supu ya 700, 500, 1000, shilingi ngapi, shilingi ngapi. Lakini pande zetu za wengine wenzetu huko utapata supu kwa 1500, 2000, 3000 kuendelea. Sasa mtu kama mimi utaniambia niende kanywe supu shilingi 3000, 2000? Lazima nije maisha, labda nije maisha kama haya huku nipate, sababu shilingi 2000 mimi najua nitaishi. Supu ya 500, chapati mbili, umeona, nitachukua mihogo mitano nitakula. Kwa ile shilingi 2000 kwangu itanisave. Kwa hiyo kwa watu wengine labda atasema vitu vya huku vichafu sana, vitu vya huku vipo hivi. Hapana, kutokana na mazingira yalivyo na bajeti za maisha yetu tunavyoishi. Unajua kitu kidogo kinaweza kumfanya mtu aonekane yule ni mjinga kutokana na maisha yake jinsi anavyoishi. Mimi kitu cha shilingi 500, kuna mwingine pembeni mwenye maisha yake atanidharau mimi. Yule mwenye anaona kitu cha shilingi 500 yule ataumwa yule. Yule mbona anakunywa juisi ambayo imetoka sehemu kama ile, ataumwa yule. Ile kutokana na maisha. Lakini kama angekunywa juisi ambayo imetoka Kariakoo, imetoka Sinza, imetoka wapi, imetoka wapi, asingeongea vile. Lazima angeongea vitu, ile juisi inauza mazingira mazuri kweli. Lakini kutokana na mimi nakunywa mazingira haya, nakaa pale, naweza kanunua nikakaa hapa, naweza nikanunua nikaishi hapa hapa au nikalala hapa hapa na vitu vingi sometimes siku kulala mimi mwenyewe nalala mazingira haya, ndio kwangu naishi kila siku hapa ndio nafanya kazi, umeona. Kwa hiyo sina maisha mengine zaidi ya kwa siwezi kubagua au kuongea au nipondee maisha yangu nayoishi, ni kwa ni uongo. Hata nilikotokea nimetokea maisha magumu. Nilikotokea kwenye nimeishi, nimetoka naishi maisha ambayo ya chini kabisa, tofauti na hapa. Umeona bwana, kwa hiyo nilikotoka nimetoka mbali, nimetoka huko Makambako Iringa. Kwa hiyo mpaka nilipofika maisha haya naona ni afadhali au vipi bwana, huwezi kuniforce mimi kuniambia nenda sehemu fulani kaishi, wakati kule najua maisha yako ni ya juu. Umeona, maana kwa wengi nakimbilia kuishi huko.
Lakini kunywa supu si maisha kishua.
Yaani kunywa supu ni maisha kushua, na sio kwamba ni maisha kishua, ni maisha ambayo mtu binadamu unaweza kuridhika. Unajua kile unachokula rizika nacho. Kile unachokifanya inabidi urizike, sio ufanye kusema da imenibidi tu nifanye hivi kutokana na kitu, inabidi urizike. Hata kama umekula kitu cha shilingi 200, inatakiwa urizike nacho, kwa sababu kile cha shilingi 200 mmoja anayefanya sio mjinga, kafanya kutoka masababu, kafanya ili watu wale kitu wakipende, umeona, sio mjinga yule pale. Sasa kuna mwingine anaweza kadharau, kutokana na umekula cha shilingi 200, mwingine anakudharau. Ah, yule amekula cha shilingi 1000, yule na yule ndio mwenyewe. Hapana, tusiishi maisha kama hayo. Ila hakuna mtu ashaye kuumwa, hakuna mtu ashaye kuharibikiwa, hakuna mtu ashaye kufanywa hivi, hakuna mtu ashaye kufanyaje. Wote tunaishi kwa salama na sisi wote tunakunywa supu. Labda uulize wenzangu ambao wanatumia kila siku naishi nao.
Poa.
Waulize atakupa jibu.
Mambo vipi mjomba?
Poa fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Elias.
Elias.
Yeah.
Wewe mara nyingi unanyoga supu ya shilingi ngapi? 500, 400, 100. Wewe unakunywaga supu ya shilingi ngapi?
Yeah, 700 ndio nakubaliki. Kolomelo na kunywaga kolomelo kutoka na ndio bei rahisi. Unajua maisha yetu. Maisha yetu ni kwamba sometime nikiwa nimeamka niko tungi. Yaani jana nilikunywa, lazima ninywe supu ya 700 nipate na chapati moja, au sometimes sichukui hata chapati kwa sababu chapati unajua ina mafuta kichefuchefu. Kwa lazima niweke ndimu, nitupie na pilipili pale ndio inapanda. Alafu najikuta niko fresh hata kama naendelea au siku hiyo na kuwa sinywi tena, lakini supu ni muhimu asubuhi.
Na ile supu ya shilingi 700 iko ina nini na nini?
Yaani pale ni kwamba wewe unavyochagua kutokana na hela yako na yeye ndo anavyokuuzia. Kama kuna ya buku ambao unaweza ukapewa steki, kuna ya 500. Kwa hiyo kila unachokipenda wewe kina bei yake. So
Ile supu ya 500 ni ya namna gani? Ina nini na nini?
inakuwaga sometime mapupu. Mapupu 500. Kwa hiyo kama una 1000 unakunywa supu na chapati mbili, inakuwa imepita hiyo. Kwa mchana hata ukinuna jioni tena saa 1 kuna supu tena nyingine hapa. Unaweza ukakutana nayo na ina viazi pia, siku inakuwa imepita.
Sawa, sawa. Mtazama, mambo vipi kaka? Niambie unaitwa nani? Nitajie jina lako.
Mimi naitwa John Walker bwana, wengi wanifahamu kwa John Walker.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa John Nyaganya Peter, kwetu Butiama Musoma huko.
Sawa, hebu John niambie wewe unakunywaga supu ya bei gani?
Da bwana, kutokana na nilivyoamka siku hiyo, kutokana na kipato changu kilivyo. Au sio bwana, nikiwa niko vizuri naweza nikala steki ambapo hapa kwetu anauza shilingi 1000. Steki maana yake steki ile nyama yenyewe, afu kuna siku ukiwa labda upo uelewi kutokana na mazingira, kuna mapupu shilingi 500, kuna 700, kuna ule utumbo wa ndani ndani, kuna nyama za kidevu, nyama za mdomo, zote zipo hapo kwa shilingi 500, 700, ila tofauti yake ni steak ambayo inauzwa 1000.
Na supu unapenda kunywa na nini?
Supu mimi yake pilipili, chapati kidogo, vitafunwa, naita vitafunwa. Kunywa supu kavukavu inakuwa kidogo, ila miogo, vitafunwa vyovyote vipo karibu napelekea na supu.
Supu nyingine zinaonekana kama zinatengenezwa bila kufuata yale masharti ya kiafya, wanaweka kama makemikali kemikali. Hiyo unaitazamaje? Hii huku kweli ipo huku?
Huku ipo, ila sasa kutokana na maisha ya Mtanzania, kutokana na hali yetu tulipo, eneo tulilopo hapa, mtu ukiangalia inabidi ule tu poze roho ya tumbo. Maana tumbo likiunguruma ukitaka kuchagua kwa maisha yetu na kwa ufiki viwango unavyotaka kula, inabidi ule tu zime tumbo, siku ipite.
Osha kunywaga supu afu kama na tumbo.
Inatokea, ishakunitokea sio mara moja wala mara mbili. Ipo na kwenye supu za bei rahisi za jero, sasa zinaweza holela nzi wengi pasipo mpangilio, pasipo usafi. Mtu tu mama akiamka na beseni lake na sufuria akijisikia, akiona hapa anaweza kuuza anaweka pasipo utaratibu wa usafi wala kufuatia nini. Kwa hiyo kwenye kukata wale nzi nini nini, asali zipo, ila ndio tunaishi hivyo hivyo.
Mtazamaji wa Meza Huru, tupo eneo hili la UwanjawaFisi na tunaongea na watu mbalimbali. Hapa tunataka kaka, mambo vipi?
Ah, fresh vipi kaka?
Poa, niambie wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Justin, ila mtaani wanapenda kuniita Steel of Makopa nini, si unajua?
Justin nani unaitwa?
Mimi naitwa Justin Ponsian Ngujo.
Vipi leo ushapiga supu?
Ah, supu lazima, si unajua bwana. Mimi nishapiga supu ile, mimi napenda sana supu ya miguu ya kuku, ile utumbo utumbo wa kuku nini ile, si unajua? Ndio supu ninayoipenda sana nikiweka chapati pembeni nini, si unajua bwana.
Hivi na kwenye supu zipo zenye vichwa pia vya kuku?
Nyingi sana ni, nyingi sana mitaani kwetu.
Hizo zinauzwa bei gani?
Ah, kuna 300, 500 na kuendelea. Mpaka 100 unapata.
Ipo supu mpaka 100.
Mpaka 100, si unajua, lakini labda utumbo ile fungu moja lile na wenyewe wanakuambia wanakupangia mafungu yani, si unajua?
Hiyo supu ya 100 na kwa kuwaje?
Alafu pembeni ile limechemshwa supu la kibabe yani likichanganywa nini? Ah, mchawi chapati tu, si unajua? Mpaka ngozi ya kuku huku tunakula yani.
Mpaka ngozi ya kuku mnakula. Eh?
Yani ile supu yani inatengenezwa na ngozi ya kuku nini ile tunajiachia.
Lakini supu ya manyoya hiyo bado hajaja.
Ah, hiyo sijawahi kula bwana. Zaidi ile labda ngozi ya ng'ombe nini ile, si unajua kwetu Swahilini bwana tunajiachia yani kihivyo.
Asante mtazamaji wa ITV, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili na tunaongea na watu mbalimbali, na kama ambavyo nakwambia tupo eneo la UwanjawaFisi, na katika eneo hili tunaendelea kuongea na watu tofauti tofauti ambao wanatuambia wanajua nini kuhusiana na supu na wanaweza kuzungumza vipi. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa UwanjawaFisi, na leo tunaongelea kitu ambacho kinaitwa supu. Hapo nakutana na dada. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mambo niaje?
Safi.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy vipi? Lucy nani?
Lucy Sembe.
Lucy vipi? Leo ushakunywa supu?
Eh, nimesha kunywa supu.
Umekunywa supu ya nini?
Supu ya mapupu.
Ya mapopo. Shilingi ngapi inauzwa?
700.
700.
Mm.
Alafu kuna supu nyingine ya nini na nini?
Kuna supu ya mapupu, supu ya kolomeo, supu ya kongolo, yaani una supu aina nyingi tu.
Wewe unapenda zaidi kunywa supu ya nini?
Mimi ya mapupu.
Ya mapopo.
Mm.
Hiyo ya mapopo inakuwa na mapopo na nini?
Ah, ina mchanganyiko, mapupu, utumbo umoumo, bandama. Mm.
Na supu kama ukinywa unakunywa nini? Labda na chapati, na andazi au na nini?
Na chapati. Mm.
Na ukinywa kama supu ya mapopo unaweza kula na chapati ngapi?
Kwa mimi nakunywa chapati mbili.
Chapati mbili.
Mm.
Na vipi, una hakika gani hiyo supu unaokunywa kwamba ni safi na ni salama?
Ni safi na salama sababu anayeuza mwenyewe tunamjua anaenda kuchukua mabibo hapo. Kwa hiyo ni safi na salama.
Kuna supu zingine lakini unasikia wanaweka weka sijui vidonge sijui nini. Hiyo ushasikiaga?
Si huko hatujawahi kusikia.
Ukunywa supu zenu hazijawekwa vitu.
Haijawahi tokea. Wala hatujawahi kusikia.
Hamja kusikia. Okay. Haya, mtazamaji wa TV hapa nakutana na dada mwingine na si dada unaitwa nani?
Naitwa Mariam Saidi.
Nani?
Mariam Saidi.
Mariam Saidi. Mariam, niambie, leo kwanza ushakunywa supu?
Nimekunywa asubuhi.
Umekunywa supu ya nini?
Nimekunywa ya utumbo.
Hivi tumbo ya supu ya nani, supu ya utumbo inakuwa kwaje?
Supu ya utumbo inakuwa vile vitu vya ndani kama bandama, kama utumbo wa ndani mkubwa na mdogo. Ndio kitu ambacho napendelea kutumia. Kwa sababu nikitumia utumbo na ile supu yake, inaweza nikawa nimekunywa jana, inaweza ikaniamshia. Naweza nikaamka vizuri, mwili wangu ukawa sawa, nikachangamka vizuri tu.
Na supu ya utumbo unakuwa ni wa kuku, wa ng'ombe au ni utumbo wa nini?
Wa ng'ombe ndo natumia utumbo wa ng'ombe, wa mbuzi situmii.
Na supu kama hiyo labda ni shilingi ngapi unauziwa?
Supu unaweza kuuziwa 700 au 600. Kwa sababu maisha yetu yenyewe ndo haya haya magumu maisha hayo.
Na hizi supu kuna sehemu mnaenda kununua maalum au ni kuna watu wanaleta mnanunua hapa?
Ni sehemu maalum waliopanga nani wauzaji walio nauza. Kama mama ntilie hivi walivyopanga kama sehemu kwenye frame hivi ndo anauza.
Kwa mfano kama sehemu uliokunywa supu jana na leo utakunywa hapo au unakuwa unabadilisha badilisha?
Hapana, nakunywa hiyo sehemu moja kwa sababu wengine sio wasafi kama alivyokuwa nilivyozoea sehemu nilizoea.
Kwa kuna watu wengine wanakuwa sio safi.
Yes.
Sasa akija mtu ambaye kama mama anauza supu sio msafi, unaambia mama leo si hujawa msafi au unaogopa?
Naogopa kwa sababu nitamharibia biashara yake. Atahisi mimi nitakuwa mharibifu sana katika biashara yake, kwa hiyo siwezi nikamwambia.
Asante mtazamaji wa ITV, tupo moja kwa moja hapa na nakutana na dada mwingine. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Osmunda Komba.
Nani?
Osmunda Komba.
Osmunda, hebu niambie una ushakunywa supu leo au jana? Kwa mwisho mwenye supu leo?
Kila siku ndo chakula changu kikubwa asubuhi.
Na unapendelea kunywa supu ya namna gani?
Utumbo wa nyama ya ng'ombe.
Na supu unavyokunywa unakunywa supu na nini?
Nakunywa supu na ndizi. Na ndizi za mshale.
Na supu unapendelea kunywa unapoamka tu au baadaye mchana mchana unakunywa supu wakati gani?
Nakunywa supu saa 3. Maanake nishaamka, kazi zangu nishafanya, usafi nishafanya, kazi zangu zote nishamaliza, ndo naenda kukaa na kunywa supu. Nikimaliza kunywa supu natoka naenda na mambo yangu mengine.
Ni kwa nini unapenda kunywa supu labda usinge kunywa chai?
Hapana. Maanake mimi ni mtu wa pombe. Kwa hiyo nikinywa supu, yani nikinywa chai nikisema nisinywe supu inakuwa sio vizuri. Nakuwa napata na kiungulia fulani katika koo yangu.
Kwa hiyo ukinywa pombe unakunywa supu kwa sababu inaondoa pombe.
Inaondoa appetite ya, inaongeza appetite ya kula ukiangalia, alafu na nguvu unazipata. Sio unakunywa pombe alafu unaenda kunywa chai, hiyo haiwezekani siku zote.
Unajihakikishia vipi usalama wa supu unaokunywa kwa siku hiyo?
Usalama upo. Kuna mama mmoja pale anatuuziaga supu, usalama wake ni supu yake ni nzuri, so wapishi hadi yeye mwenyewe ni msafi. Kuna wengine wanakuja supu zao wanauza 500, supu zao zingine mbovu. Pale hatuwezi kunywa supu ya 500 wakati supu mbovu.
Kwa hiyo mara nyingi unakunywa supu ya shilingi ngapi? 600.
1000 kwa 700.
Ambayo ya 1000 inakuwaje?
Ni steki. Ya ng'ombe.
Maana hapo hamna nani, hamna mfupa kabisa.
Hamna mfupa, huo ni steki tu.
Basi inaonekana mambo yenu mazuri.
Mambo yetu mazuri kweli, tunakula hadi steki. Wengine wanatafuta steki hawapati.
Mtazamaji wa Meza Huru, matangazo moja kwa moja kutoka hapa eneo hili la Manzese, UwanjawaFisi, na kutana na dada hapa. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Angelina Michael.
Angelina Michael. Mambo yanaendaje?
Poa.
Nilikuwa najaribu kuongea na marafiki zako na nini hapo, naambia wanapiga supu za 700 buku na katikati hapo 600. Wewe unakunywa supu za bei gani?
Nakunywa supu ya 700, ya 500, ya 600 mpaka 1000.
Unaamuaje sasa leo ninywe ya buku moja, kesho ninywe labda 700? Unaamuaje? Inategemea na muuzaji au uzuri wa supu au kwa hela ulizonazo siku hiyo.
Hapana, nategemea na uwezo wangu. Naweza nikaamka labda na 700 au nikaamka na 1000, ndio hivyo yani.
Kwa hiyo ukiwa na hela ndogo kubwa ndio unachukua nyingi zaidi. Na unapendeleaga kunywa supu ya nini zaidi?
Sana sana huwa napenda supu ya utumbo.
Utumbo. Utumbo wa nini? Wa kuku?
Wa ng'ombe wa bomba.
Na kama hivyo unavyoenda kunywa hiyo supu, unakuwa na hakika gani kwamba hii supu ni nzuri, sitaumwa na tumbo, haijawekwa labda vitu vingine vingine, unajihakikisha vipi?
Sina uhakika sana kwa sababu sio mimi, siwezi nikawa nao karibu, labda nikajua huyu kapika vizuri au hajapika vizuri, sijui yani. Mimi mradi nimeshiba tu.
Au hapo unamwachia Mungu?
Eh.
Mungu anachua mengi.
Eh.
Asante mtazamaji wa ITV, ni matangazo moja kwa moja kutoka Manzese, UwanjawaFisi. Na katika matangazo haya tumejaribu kuongea na watu mbalimbali ambao wametuambia wanajua nini kuhusiana na supu, wanakunywa supu wapi, wanakunywa supu za namna gani. Lakini mtazamaji wa Meza Huru tumeambiwa zipo supu mpaka supu ya shilingi 1000, lakini supu ya juu kabisa ni supu ya shilingi 1000, iko mpaka chini kabisa ya shilingi 100 pia unaweza kupata supu. Haya ndio maisha ambayo watu wapo na namna gani ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na supu. Lakini jambo kubwa na la msingi wanasema kwamba wanahakikisha kwamba sehemu wanapokunywa supu basi ni sehemu ambayo wanapata supu ambayo haitazuru. Kutoka kwa Manzese, UwanjawaFisi, ambapo nilikuwa nampiga picha yangu Idrisa Magomeni, mimi ni Godfrey Monyo, nikurudisha hapo studio, muendelee wa Kinesa Kwisa Mwefuge, muendelee na kipindi chetu na Meza Huru na muendelee kujadili kuhusiana na supu.